Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar-es-Salaam kuanzia tarehe 6 Februari lilikuwa likifanya operesheni kali kubwa maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu vikiwemo vitendo ambavyo vilitaka kujitokeza kwa kasi vya wizi wa pikipiki. Jeshi la Polisi kwa kutumia taarifa fiche imefanikiwa kuwakamata watu watatu akiwemo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Omari Mkopa mwenye miaka 28, mkazi wa Mlandizi na wenzake wawili, lakini wakiwa na jumla ya pikipiki 32 zilizoibwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar-es-Salaam na mikoa michache ya jirani. Kati ya pikipiki hizo 32 ambazo zimepatikana chini ya operation kali maalum, pikipiki 13 tayari zimetambuliwa na wananchi waliofanyiwa vitendo vya kihalifu kwa kutoa vielelezo, lakini kwa kuangalia namba zilizoko kwenye injini au sehemu maalum za pikipiki hizo. Watuhumiwa hawa na wengine ambao bado tunawatafuta watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo, na kazi nyingine ya kuzuia vitendo vya kihalifu inaendelea. Wakati huo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar-es-Salaam linaendelea na operesheni maalum ya kuwataka watu wafuate sheria za usalama barabarani. Watu wote wanaotumia vyombo vya moto, wanaotumia waenda kwa miguu, wote wafuate sheria za usalama barabarani. Lakini kumekuwepo na kundi kubwa moja ambalo limekuwa likiongoza kwa ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani. Kundi hili ni pamoja na lile la waendesha pikipiki, wakiwemo wengine wanaoitwa maarufu kama bodaboda. Operesheni hii imefanywa tangu mwezi Januari mpaka Desemba mwaka jana na imeendelea mpaka mwezi Januari mpaka mwisho mwa Februari mwaka huu. Katika operesheni hiyo, jumla ya makosa yaliyofanywa na pikipiki, na kufanyiwa kazi na jeshi la polisi kwa maana ya kuwashughulikia, makosa ya pikipiki 179,174 yalitendeka, lakini watuhumiwa waliotozwa faini za papo kwa papo baada ya makosa yale ni 178,937 na waendesha pikipiki 237 walifikishwa mahakamani. 236 walipatikana na hatia wakalipa faini, na mtu mmoja alilazimika kupata kifungo jela kulingana na aina ya kosa alilotenda barabarani. Kwa kipindi cha Januari mpaka Februari mwaka huu wa 2024, makosa ya pikipiki yaliyokamatwa yalikuwa ni 36,775, Waendesha pikipiki 36,754 walifikishwa mahakamani. Mashauri 7 bado yapo kwenye ofisi za mashtaka. Baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ya hawa watu waendesha pikipiki na amekuwa akijirudia pamoja na waendesha bajaji, mfano ni waendesha pikipiki kutosimama kwenye maeneo ambapo taa nyekundu zinawaonyesha ishara ya kusimama, wao hawasimami. Waendesha pikipiki kupita na bila kujali kwenye maeneo ya wavuka kwa miguu, yani zebra cross, wanapita bila kujali na kusababisha ajali maeneo hayo. Lakini wao wenyewe kutojijali kwa sababu wanaendesha kwa mwendo kasi na hawavai kofia ngumu au helmet. Kwa sababu ya mwendo kasi na kuendesha ovyo, wanapata ajali mbaya na kusababisha vifo wao wenyewe au kupata vilema vya kudumu na kusababisha mali wanazozitumia kuendesha kuharibika, ambao nyingi ni za watu ambao wanakuwa wamewapa ili waweze kupata pesa ya kujikimu na kuwa sehemu ya biashara ya wale watu waliowapa pikipiki zile. Lakini wengi wao wamekuwa pia wakiziendesha pikipiki hizi kwa kuzidisha abiria wanaobeba. Pikipiki moja inabeba watu wanne, watatu, watano, na hivyo kukosa balance. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata ajali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar-es-Salaam linaendelea na kutoa elimu. Elimu imetolewa sana, lakini yapo makundi ambayo yanakaidi, yapo makundi ambayo hayajali, na makundi haya ndiyo baada ya elimu sasa tunaweka msisitizo wa kuzisimamia sheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar-es-Salaam halikubaliani na Mtanzania ambaye anapewa chombo cha moto na leseni na mafunzo akaingia barabarani na kuamua kujitoa fahamu na kufanya anavyotaka na hivyo kusababisha ajali kwa watu, lakini yeye mwenyewe kuwa kwenye sehemu ya ajali na kupoteza maisha. Tutaendelea kutoa elimu na wale ambao wanakaidi maelekezo ya kitaalamu ya jinsi ya kutumia vyombo vya moto barabarani, tutawashurutisha kuzitii sheria za usalama barabarani ili kuwe na nidhamu barabarani. Narudia, tutahakikisha nidhamu ya matumizi ya barabara kwa watu wote yanakuwa ya hali ya juu, na wale wanaokaidi hatutasita kuzisimamia sheria na kuziuliza nini tunapaswa kufanya kwa wale watu wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Mwisho, hali ya usalama Dar-es-Salaam inaendelea kuimarika. Tunaendelea kuwashukuru wananchi wote wa Dar-es-Salaam kwa ushirikiano wanaotupa mkubwa wa kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kutupa taarifa mapema na sisi kuweza kushughulika na wahalifu kabla ya kutenda vitendo vya kihalifu. Malengo yetu Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar-es-Salaam ni kuzuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kukimbizana nao na kukamatana na kuwa kwenye heka heka kubwa. Malengo yetu ni kuzuia zaidi, ikitokea bahati mbaya kupeleleza na kuwakamata wahusika.
Pikipiki yangu imeibiwa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Tarehe 17 dereva akasema, tukaanza kuitafuta.
Wakailaza Tandale kanisa la Roma, tukafuatilia pale. Bahati nzuri yule mwizi aliandika namba za simu, tukachukua namba za simu tukaanza kuzitraki, tukampata. Tulivyompata akasema kwamba pikipiki nimeipeleka Mlandizi. Alivyopeleka Mlandizi akatutajia jina, tukaanza michakato kweli tukampata mwizi wa Mlandizi, tukachukua maaskari tukawapeleka kule wakamchukua. Mimi na washauri wakiibiwa pikipiki wakimbilie polisi, watoe taarifa, na polisi wana ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu nimeona mimi mwenyewe tulishirikiana mpaka tukaipata pikipiki.
Naweza nikashukuru kwa upande mwingine nikashukuru jeshi la polisi kwa jitihada ambayo wamefanya, kwa sababu pamoja na kuwa wamekaa muda mrefu, lakini kuweza kuiona manake ni kwa juhudi na kwa jitihada kubwa sana ambayo wamefanya. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba wamefanya kazi na tunawashukuru kwa hilo, tukiwaomba waendelee kuongeza nguvu, japokuwa kazi ni ngumu, lakini kwa sababu ndiyo kazi ambayo wenyewe wanaijua kwamba ndio tunahitaji si wananchi, wavumilie na ugumu wote waweze kufanya hivi.
Uliibiwa ibiwaje?
Ya pikipiki hii dereva alikodiwa na mwizi ambaye alikuwa amevaa magwanda ya jeshi. Sasa tuweze kujua kama ni magwanda yenyewe au ni ya kitapeli, lakini akamkodi kumpeleka Mlimani City. Baada ya kufika Mlimani City, abiria akamgeuka dereva kwamba dereva alimuibia simu jana yake, na kwa hiyo akasema anamnyang'anya, anampa adhabu. Moja adhabu ni kumnyang'anya simu yake na kumnyang'anya pikipiki, sorry, funguo, lakini pia akamwambia anampa adhabu ya kuruka kichurachura. Kwa hiyo alivyoruka kichurachura, huyo mwizi akawasha pikipiki akaondoka. Ndivyo ilivyokuwa.